Milipuko ya kisiasa na kijamii imeitikisa Nepal kwa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa katika historia ya hivi karibuni ya taifa hilo la Himalaya. Miji kadhaa ikiwemo Kathmandu imekuwa uwanja wa mapambano makali kati ya raia wenye hasira na dola, huku maandamano yaliyokuwa yakianza kama upinzani wa mitandao dhidi ya marufuku ya mitandao ya kijamii sasa yakigeuka kuwa ghasia za wazi zinazobomoa taasisi za serikali na kuibua mabadiliko ya uongozi. Chanzo cha moja kwa moja cha hasira hii kilikuwa ni kupigwa marufuku kwa mitandao ya kijamii na serikali ya Waziri Mkuu Sharma Oli, hatua iliyochukuliwa kwa kisingizio cha kudhibiti taarifa potofu. Lakini marufuku hiyo ikawa kioo cha kuakisi matatizo makubwa zaidi: ufisadi wa kitaasisi, kudorora kwa uchumi, ukosefu wa ajira na mgawanyiko wa kijamii. Ndipo kizazi kipya cha vijana maarufu kama Gen Z kikajitokeza kwa nguvu mitaani. Hali ilipochacha, ghasia zililipuka zaidi. Waandamanaji walichoma moto nyumba ya waziri wa nishati, wakaizingira ikulu ya rais na baadaye wakavamia bunge la Nepal, wakaliwasha moto huku moshi mzito ukifuka anga ya Kathmandu. Picha za mitandaoni zilionyesha noti zikirushwa hewani, ishara ya hasira dhidi ya ufisadi wa kifamilia wa wanasiasa wa zamani waliotuhumiwa kuhodhi mali za kitaifa. Hali hii ilipofika kileleni, Waziri Mkuu Sharma Oli alitangaza kujiuzulu na rais akakubali mara moja uamuzi huo, hatua iliyochukuliwa kama jaribio la kutuliza joto la kisiasa. Wabunge wote wa chama cha upinzani cha National Democratic Party pia walijiuzulu, hali iliyoashiria mwanzo wa mabadiliko makubwa ya kiutawala. Lakini badala ya kupoa, maandamano yalizidi kuchacha mbuga. Jeshi lilipiga kambi katika mitaa mikuu, lakini waandamanaji walionekana hawatishiki. Kisa kilichozua mjadala zaidi ni taarifa za maelfu ya wafungwa kutoroka gereza kuu la Kathmandu, tukio lililoongeza machafuko na kuleta hisia kwamba serikali sasa imeshindwa kabisa kudhibiti hali hiyo. Ghasia hizi hazikubaki tu kwa viongozi walioko madarakani. Familia za wanasiasa wa zamani pia zililengwa. Nyumba ya aliyekuwa waziri mkuu mara tano wa nchi hiyo, Sher Bahadur Deuba, alivamiwa na kuharibiwa vibaya. Yeye na mkewe aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Arzu Rana Deuba walionekana wakiwa wamejeruhiwa vibaya na damu zikimwagika, wakikimbizwa na wanajeshi kwa ulinzi maalum. Ingawa taarifa za awali zilidai kuwa walifariki, baadaye picha zilizoenea zilionyesha Deuba akiwa hai akizungukwa na wanajeshi wa kulinda usalama wake. Kwa upande mwingine, matukio yalishtua zaidi pale video zilipoibuka zikimwonyesha waziri wa fedha wa Nepal akikimbia mitaani huku akipigwa mateke na hatimaye kuburuzwa na waandamanaji wenye hasira kali. Hii ni alama ya kudorora kwa heshima ya taasisi za dola na dalili kwamba kizazi kipya kimechoka kabisa na mfumo wa zamani. Taharuki ya kimataifa pia imejitokeza. Mtaalamu wa masuala ya usalama Dr. Shashi Asthana alisema katika mahojiano kuwa ni vigumu kuamini kwamba matatizo haya yote ni ya ndani pekee, akionya kuwa huenda kuna nguvu za kigeni zinazochochea maandamano haya. Hata hivyo, alisisitiza kwamba chanzo cha kweli ni ufisadi wa ndani na mgogoro wa kiuchumi. Katika maneno yake mwenyewe, demokrasia ya Nepal haijawa thabiti na wanashuhudia mabadiliko ya utawala kwa nguvu ya barabara. Kati ya simulizi zilizoshangaza zaidi ni madai kwamba mwalimu wa Shaolin alijiunga na waandamanaji akionekana akipambana bega kwa bega na vijana. Iwapo ni kweli au la, simulizi hii imekuwa alama ya jinsi maandamano haya yanavyotazamwa kama mchanganyiko wa utamaduni, dini na siasa, yakichukua sura ya mapinduzi ya wananchi. Kwa sasa, hali ya Kathmandu na miji mingine imeendelea kuwa tete. Mitandao ya kijamii ambayo ilipigwa marufuku mwanzoni, sasa imefunguliwa tena baada ya shinikizo la raia na jumuiya ya kimataifa. Lakini badala ya kutuliza, hatua hiyo imechochea nguvu mpya za waandamanaji, kwani video na picha za moto wa bunge, wanasiasa wakikimbia na miji ikiteketea zimeenea duniani nzima. Kwa mtazamo wa kihistoria, Nepal imeshuhudia mapinduzi makubwa mara nyingi, kutoka kuanguka kwa utawala wa kifalme hadi kuibuka kwa demokrasia. Lakini mara hii kinachoonekana wazi ni kwamba kizazi kipya cha vijana wenye njaa ya haki, uwazi na ajira kimechukua usukani na hawana tena woga wa kukabiliana na viongozi wa zamani. Maandamano haya yalianza mwezi Juni mwaka huu yakiwa ya amani, yakiongozwa na vijana, wanaharakati wa kiraia na vyama vidogo vya upinzani. Hoja kuu zilikuwa moja, uchumi dhaifu. Thamani ya rupia ya Nepal imeshuka vibaya, gharama za maisha zimepanda na ukosefu wa ajira kwa vijana umefika viwango vya juu. Mbili, ufisadi wa kisiasa ambapo wananchi wanahisi wanasiasa wa zamani, hususan familia kubwa kama Deuba, Oli na Prachanda wamegeuza siasa kuwa mali binafsi. Na tatu, ukosefu wa usawa wa kijamii. Makabila madogo na maeneo ya mbali ya Himalaya yamelalamikia kutelekezwa na serikali kuu mjini Kathmandu. Awali, maandamano yalikuwa na madai ya kidemokrasia na uwajibikaji, wakiimba nyimbo za mageuzi na kushikilia mabango ya kupinga ufisadi. Baada ya wiki kadhaa, Serikali ilipojaribu kuyapiga marufuku na kutumia polisi kuyavunja, ghasia zilianza rasmi. Hali hii ilichochea hasira zaidi badala ya kutuliza. Kundi la vijana waliokuwa wakijiita Nepal New Dawn, mapambazuko mapya ya Nepal, walianza kueneza wito wa kufagia kabisa familia za kifamilia kisiasa. Familia kama ya Sher Bahadur Deuba, aliyekuwa waziri mkuu mara tano, zikawa alama kuu ya mfumo wa zamani uliotuhumiwa kwa ufisadi na kuhodhi mali. Wengi waliona nyumba zao kama alama ya ufahari wa kifamilia uliojengwa kwa pesa za umma. Ndio maana waandamanaji walielekeza ghadhabu zao kwenye makazi ya Deuba, hatua iliyogeuka janga. Kwa wataalamu wa siasa, kilicho Nepal sasa ni zaidi ya maandamano, mgogoro wa mfumo mzima wa kisiasa, na kwa mara ya kwanza katika miongo kadhaa inaonekana taifa hilo dogo la Himalaya lipo kwenye njia ya mabadiliko ya kiutawala yasiyozuilika.